Na nikirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba watu sita wamefariki baada ya kunywa pombe haramu katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi. Miongoni mwa waliofariki ni wanawake watatu ambao miili yao ilipatikana ndani ya baa walimokuwa wakinywa pombe hiyo katika eneo hilo. Imedaiwa kwamba watatu hao walifariki, watatu wengine waliosalia walifariki majumbani mwao baada ya kunywa pombe hiyo kwa jina Queens. Hata hivyo, polisi katika eneo hilo hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na kisa hicho. Kisa hiki kimejiri miezi michache tu baada ya Wakenya wengi zaidi kupoteza maisha yao kutokana na unywaji wa pombe.
Ili tushikane na raia na ndiposa hizo vifo za wamama ziache kufanyika huku. Tunataka kusema pombe haramu hatutaki.
Jana kunayo watu walikunywa pombe na asubuhi ya leo wameamka kuwa wengi wamekufa, kiwango ya kiasi ya watu kama 6 hivi, lakini sina hakika ni namba ya watu ngapi, lakini asubuhi kabisa wale niko na hakika wamekufa walikuwa wamama watatu, lakini nasikia idadi ni kama imeongezeka pia.
Ningependa kusema hata machupa zinauzwa, zinaenda zinawekwa mapombe, na hizo pombe ni zile pombe haramu, hata zinatengenezewa kwa manyumba, zinakuja zinawekwa tu kwa machupa na zinaitwa majina. Hizo machupa zinaoshwa, alafu zinawekwa lebo. Sasa mtu akikuja ajui ni gani anakunywa. Juu kama ulisikia ati Queens ni mzuri, unakuja unakunywa ukidhani ni Queens na sio Queens.